Hello guys, mmeamkaje guys? Mimi nimeamka, niko salama. Kwa wale ambao wanaenda kulala, laleni salama, good night. So guys, welcome back to this channel, Nelly TV. Guys, if you have not subscribed, please subscribe, like, comment na utabarikiwa. And so guys, sijui nianzie wapi, sijui nimalizie wapi, ila wache niongee hii mambo na Afande Mary. Afande Mary, Afande Mary, Afande Mary, nimekuita mara ngapi? Unajua hata wazungu walisema once bitten twice shy. Afande Mary, sijui ni uko desperate, sijui ni ujeuri. I don't understand you at all. I don't understand. I don't understand. Kwa sababu kama mimi ningelikuwa wewe, mtu aniitie pesa singelienda. Maana ukikumbuka wakati ule kuna kijana alikuitia pesa kusaidia DNA, ukaenda, kumbe ni gaidi ametumwa na Jessica. Sasa hapo umekuja unasema ati cousin ya Pastor J amekuambia mumeet akusaidie. Kuna pesa anataka kupea. Cousin ya Pastor J. Pastor J ndiye ako na shida. Huyu ni cousin yake unasema. Na cousin yake obviously ako na namba yake. Mbona huyu cousin yake asipigie J simu kama ni cousin yake? Mbona asimpigie simu? Huyu cousin ya J, ikiwa kweli anaona familia ya J inateseka hivyo na ni cousin, real cousin, mbona atumie wewe asiambie J? Na J alikuwa amekwambia ako na cousin mwenye anataka kumsaidia? Aliwahi kuambia? Amewahi kuambia? Wewe unajua cousins wa Pastor J, unawajua? Do you know them? Sometimes don't risk your life. Sometimes mtu inafaa anajipenda kidogo. Hata kama hutaki kujipenda, basi lazimisha kujipenda. Mara ya kwanza mtoto wako vile alikidnapiwa. Wakati Miriam alimpata, Afande Miriam alimpata akampeleka kwa Patricia. Na ukasikia eti wanataka 120,000 lakini watakusaidia kulipa 60,000. Not knowing mtoto wako kumbe alifaa atolewe hata figo. Hatujui chenye alikuwa anataka kumfanyia, lakini mipango mibaya zilikuwa zimepangwa kwake. Which means wangeuza hiyo figo, wachukue hiyo pesa wakupe, maana ingeuzwa pesa mingi. So 60,000 sio ati ilikuwa ya bure, ilikuwa in fact mtoto wako auzwe ndio ipatikane pesa, hiyo pesa ndio usikie ati walikulipia. Namba 2, gaidi wa Jessica alikupigia simu akusaidie pesa ya DNA. Wewe ukaendaenda tu, ukaendaenda tu. Kama huyo gaidi angekuwa ule gaidi maarufu na angekuwa na magaidi wengine na angekuwa na mabunduki, wangekuwa vile magaidi mnaonanga wamejipanga, haungeweza, haungetoka pale. Uombe sana Jessica alituma mtu malenge malenge mwenye ajui chochote. Ndio hii hapa. Otty amekupigia simu. Na hiyo sauti ni ya Otty tu kabisa. Mimi hapa mwenye na watch nime master sauti ya Otty. Na wewe mwenye unaongea na Otty live live kwa simu yako, huwezi shika sauti ya Otty. Sauti ya Otty unasema ni kazi ni ya J. Mary, why risk? You want to die to risk your life? What is that? Afadhali uprotect kile ambacho uko nacho, uhai ambao uko nao kwanza uprotect, ndio uprotect ule mtu mwingine. Kama Mungu hajasema mtu anaenda kufa, hawezi kufa until siku yake ifike. Junior wamekuambia turudi.
Wewe una insist unaenda. Kiwa mtu mzuri ako na pesa anataka kusaidia, mbona mtu asikuite kwa restaurant kazuri, mahali public pazuri, akupee pesa? Penye watu wako, penye watu wanaona, akupee pesa. Mtu anakuita, mwanaume anakuita msituni, wewe unaenda tu, tunaenda kupewa pesa. Afande Mary, you don't learn, oh. You don't learn, Afande Mary. Kwa msitu, aijipende. Ni mwanamke mgani siku hizi unaitwa kwa msitu uende uchukue pesa unaenda? Maisha ili change bana. Kama ni mtu mzuri, akuite mahali public, kwa restaurant mzuri. Na sasa hata akikuita kwa restaurant mzuri, usiende kwa room, ujue atakufanyia nini kwa hiyo room. Wewe kaa hapo kwa public, penye watu unaona wako. Eh? Siku hizi watu ni kujichunga, si wote wako na mawazo mazuri, wanatuwazia mambo mazuri. Sasa wewe umeenda, kama hangekuwa Mofa na Junior, ebu aona magaidi wote. Oti nao magaidi. Afande Mary, ni kutu inakusumbua mama ama ni nini? Shida iko wapi? We don't understand you. Assume Mofa na Junior wangekuwa, what could happen to you? Nini ingekufanyikia? Hao watu wote wangekupitia. Imagine, hao wanaume wote wangekupitia rape case. Sasa Pastor J angekusaidia namna gani? Yaani unataka kuongeza mashida kwa zingine, mashida kwa zingine. Na unaenda tu hauna hata any silaha. Saa hii hauna bunduki, uko tu hivyo hivyo tu. Na unaenda kumeet magaidi kwa msitu. You don't risk, Mary. Eh? Mary, you are risking, oh. You are risking, you are risking your life. Usikuwe hivyo. Usikuwe mcheap. Don't be so cheap. Unaitwa msituni hadi unaenda, hadi nimekushangaa. Nimekushangaa hata kama niko desperate aje. Hata kama nataka kusaidia mtu aje. Siwezi ingia kwa msitu, naenda kupewa pesa kwa msitu. I cannot. Learn from your mistakes, Mary. Saa hii tungekuwa tunaanza kusema mambo mengine. Vitu zenye haziko. Kama hangekuwa Mofa na wanakukataza usiende, wewe unasema unaenda kwa heri ukufe, lakini usaidie Bella. Watoto, ukikufa watoto wako watabaki na nani? Na usahii uko single. This one is more important though. Mofa alisema kuna watu tulienda shule kumaliza tu. Don't make me to categorize you in that nini? Usinifanye nikuweke kwa hiyo kiwango. Ati walienda shule kusoma tu. You want to die. Watoto wako wadogo hivi unataka kuachia nani? Unataka kuachia nani? Reason bwana Afande Mary, you are afande. You have to reason. Utadeal aje na wanaume watatu wanne, mwanamke mmoja, hata kama ni askari, utadeal aje nao? Mofa na Junior ndio wamekusave. Bure saa hii ungekuwa ulirepiwa na kutu ambayo ulikuwa nayo, ungekuwa ulirepiwa vibaya sana. Na vile Oti hahurumiangi mwanamke. Vile Oti anapenda shpakui. Wewe, Afande Mary. Jay ndo huyu, Bella ni mgonjwa. Jay ndo huyu, wanataka nyumba rent haijafika. Jay ndo huyu, Alex ndo huyo. Eh? Jay ndo huyu, Sharon ndo huyo. Jay ndo huyo, Kibe ndo huyo. Jay ndo huyo, wafanyikazi hajalipwa, hajalipa. Na wewe tena unataka kuongezea tuanze. Mary ndo huyo amerepiwa na magaidi wa Oti. Amefichwa saa hii. Sasa wewe na Sharon mkuwe mna miss. Hey! Acha mchezo bwana. Mary, acha mchezo. Siku ingine, Mary, siku ingine, don't risk. Protect yourself first before you protect mtu mwingine. Wachana na mambo ya kupea ati mtu ananisaidia pesa. Nani anakusaidia pesa nchi ya Ruto? Kenya ya Ruto, nani anakupea pesa ya bure? Mwanamume mgani huyo ameweka tu maelfu ya pesa anataka kupea? Ni nani? Eh? Kama wako mbona si mimi singekuja kutafuta pesa? Kama kuna wanaume wenye wanapea watu pesa bure, mimi hata singetoka nyumbani nakuja kutafuta pesa. Anything given with a Kenyan, when you are given something with a Kenyan, you have to pay for it. Hata kama ni boyfriend wako, kuna siku atakulala.
Kuna siku atakukula hata kama ni boyfriend. Ai, hata kama ni bwana yako mpaka kutema watoto, huwezi kula vya bure. Ai,